Ni jijini Dar es Salaam. Huu ni mtaa wa Likoma. Huu ni mtaa wa Likoma na hapa tunaelekea Madrasatu El ABBAASIYYA. Abbasiya tunapoizungumzia ni hafla kubwa yafanyika hapa. Ng'ombe hawa walio tayari kabisa kwa ajili ya kuchinjwa kwa ajili ya hafla hiyo kubwa ambayo itaanza tarehe 1, 2 na 3. Salamu alaikum. Amjambo, mtakuja kwenye shughuli, kwenye hafla kubwa hii hapa lazima apatikane Injinia Adam.
Inshallah hapa shughuli kubwa kwa Sheikh Abbas Ramadhani, kila kitu tunatarajia kwa uwezo wa Allah kitaenda vizuri, spika, taa, kwa uwezo wa Allah mambo yatakaa sawa.
Madrasatul Abbasia, maandalizi mpaka sasa kabla ya siku ya shughuli, kwa maana tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3, ili jambo limeshakamilika kabla siku mbili kabla. Unaona mambo unapoenda huku, unaenda mashariki, unaenda kusini, kaskazini, mambo yote yamekamilika. Haya ni ushuhuda kwamba ni namna gani hafla hii ni kubwa, sio mpaka siku ya shughuli ndio unaanza kukimbizana maturubai, sijui mikeka. Hili jambo ndani ya Abbasia halipo.
Majina naitwa Hafidh Salim Chinchi. Jambo hili kubwa sana la maulidi haya ya Abbasia.
Huyu muadhini pale Mtoro, huyu hapa muadhini na huyu hapa, huyu ni qari katika shughuli mbalimbali Madina pale utamkuta, lakini kwa sababu hili jambo la Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani lazima wahudhurie. Sheikh njoo bwana. Watu wanaweza kadhani kwamba hili jambo ni dogo. Wale miongoni mwa wanaofanya huduma mbalimbali ndani ya msikiti wa Mtoro, huyu naye yupo. Unapotaka kusomeshwa vitabu mbalimbali, yeye anafanya hivi vitu. Wote hapa wapo kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Hili ni jukwaa unasema kwa ajili ya
Naam, hizi shughuli za hapa zinazoendelea hapa, mashehe na viongozi na mbalimbali ambao watahudhuria katika shughuli hii.
kwa maana ya mashehe na viongozi mbalimbali. Ndio. Mashehe na viongozi masharifu na makhalifa watakaa katika eneo hili. Kwa hiyo ni hapa viongozi kutoka Komoro, mashehe wa kiserikali na wa kidini watakuwepo hapa. Nchini Kenya, Mombasa, Uganda hao na Burundi watakuwepo hapa. Wote hao wanakuja kwa mwaliko rasmi wa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ambaye ndio mwenye jambo lake hapa, sahibul maqam. Hebu twende tukaonane na shekhe, twende tukaonane na imamu mkuu wa Masjidi Mtoro, na ndio khalifa tunasema, na ndio kiongozi wa Madrasa Abbasia. Hapa tunamzungumzia Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani. Karibisho makubwa kabisa haya na mapokezi. Wallahi, kama salamu alaykum Sheikh.
Assalamu alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako ya Sheikh?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Allah ali Sayyidina Muhammad.
Sallu ala hadrati nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rabbi salli ala Muhammad النبي لا أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
Rabbi salli ala Muhammad.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام. Hadhara yetu ndugu mtazamaji unatazama ishafika uwanjani kama unavyoona maandalizi na wageni mbalimbali kutoka nchi 11 zikiwemo na bara la Europe tatu watakuja katika hadhara ya Abbasia siku ya Jumatano baada al-Isha ndiyo itakuwa samai, na siku ya pili siku ya Alhamis patakuwa na maandamano safari hii makubwa sana ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad,
Naam. Naam, naam. Tayyib. Naam. Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
yene kumsherehekea na kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu, yene ujumbe wa Mtume na amani, yene ujumbe wa Mtume na amani, yene ujumbe wa Mtume na amani.
Sallallahu alayhi. Tume na amani. Tume na amani. Tume na amani.
Hadhara ya Abbasia mwaka huu.
Sheikh, Asante bwana.
Naam, asante, ni wajibu inshallah.
Ukarimu wako eh?
Inshallah, nashukuru sana kwa sababu hili nimelirithi kwa mzee wangu, nikimuona akiwatumikia wakubwa na wadogo, akiwa dhalili mbele yao.
Naam. Ndio. Ndio. Allahu Akbar. Ndio. Ndio.
Na alhamdulillah tunajitahidi kuwaiga wazee wetu ambao kujishusha kaanza Mtume Muhammad ambaye mwenyewe akisaidia mpaka kazi ndogo ndogo za kifukara nasifanye Bwana Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefungua macho nikimuona mzee wangu akipenda wenzake, akiwasaidia wenzake.
Basi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunataka kujitahidi nasi tufate nyendo za wazee wetu walizoziwacha katika njia hii iliyokuwa nzuri ya Rabbal Alamin.
Naam, naam. Alhamdulillah. Nakushukuru mtumishi wa mashehe.
Naam. Asante, asante sana.
Lakini ijapokuwa huwa tunakuona baada ya kuwatumikia mashehe tu, bali unawatumikia nao wanafunzi wa mashehe.
Ndio. Na kabisa kwangu hakuna mtu ambaye kwamba mnamdharau. Mkubwa kwangu na thamani yake, mdogo kwangu na thamani yake, fukara kwangu na thamani yake, maskini kwangu na thamani yake, na ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Basi alhamdulillah. Inshallah. Asante sana. Unatufundisha jambo kubwa kwa ambao na sisi tunatafuta elimu. Ndio.
Jamii inawaangalia watu waliokuwa juu namna gani wanavyoishi na watu.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da.